Anajijua moja kwa moja. Kwa protokoli za kiwaziri na kiserikali, Dr. Ndumbaro hawezi kumtaja mtu kwa timu yake au kwa jina. Lakini kwa sisi tusiokuwa na itifaki, tunasema wazi kwamba Simba Sports Club hatuna tabia za kishamba za kwenda kupokea wageni airport. Under so circumstance, wenye tabia hiyo wanajijua. Tusiwataje, huo ni mkutano adhimu, lakini wanajifahamu na sio zamani, ni kipindi hiki cha karne ya 21 walifanya mambo hayo ya aibu na wangeendelea kufanya kama sio kusimangwa simangwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi hilo halituhusu la kupokea wageni. Sisi tangu zamani tulikuwa busy tukipigania klabu yetu. Lakini vile vile tunashukuru Mheshimiwa Waziri kwa kujinasibu wazi kwamba wewe ni mnyama. Wapo wengi ni wanyama, lakini kusema hivi mbele za watu wamekuwa wanaona tabu. Wengi wanakuwa wanasingizia mimi nipo katikati, au anatafuta timu yake ya mkoani anajisingizia mimi nipo Kitintale FC. Kama ni Simba, you just stand and proud kwamba wewe ni Simba, kwa sababu wengine wanafanya hivyo na wanakwenda zaidi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kama wewe ni Simba na sisi tunakujua wewe ni Simba, kwa sababu uongozi ulikukuta wewe tayari ukiwa ni Simba, simama na Simba yako. Nikumbushe kidogo kuhusiana na ada ya Simba Executive, kwa sababu kuna wengine nadhani wamekuta matangazo yameshapita, kwa hiyo hawajasikia kuhusiana na ada. Ada ni shilingi 1,500,000 kwa mwaka, ambayo unaiweza kuilipa kwa awamu tatu. 5 laki, laki tano, laki tano, unamaliza ada yako ya mwaka ya shilingi 1,500,000. Na fedha ambayo utachanga itakupeleka moja kwa moja kuwa Simba Executive Member, na maokoto yako yanakwenda kufanya uendelezaji wa miundombinu katika uwanja wetu wa Bunju. Kwa sasa nimkaribishe CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani kwa ajili ya kulaunch Simba Executive. Baada hapo tuendelee na ratiba nyingine.
It's not a game, it's a rage thing.